ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي من علينا نعمة الإسلام وهدانا بهديه إلى طريق الرشاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين. أما بعد، معاشر الأحبة، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni baadhi ya ayati ambazo zinapatikana katika Suratul Baqara, ikiwa ni kuanzia aya ya 183 na kuendelea. Aya hizi zimekuja mahsusan kwa ajili ya mambo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min baini aidi al-ayati as-siyami jaa ayatu au jaat ayatu ad-du'a. Katikati ya aya ambazo zinazungumzia saum ikaletwa aya ya dua. Allah akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, ewe Muhammadi, utakapoulizwa na waja wangu, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, waambie fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'a, mimi niko karibu sana na mtu ambaye analeta dua na mtu ambaye anaomba dua wakati anapoiomba ile dua na kuniomba mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini aya hii ije katikati ya aya ambazo zinazungumzia siyam? Bimaana katika hali hii Mwenyezi Mungu amejaalia mtu akifunga ako nayo nafasi ya dua zake kujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ako na nafasi ya yeye Mwenyezi Mungu kusikia maombi yake na malalamishi yake na kilio chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafasi ile isiachwe bure ikaenda hivyo. Wakati mja amefunga asiwaze tu kufika jioni na kufungua, bado ako kwenye ule muda ambao yeye amefunga, yuko kwenye fursa adhima, yuko kwenye nafasi nzuri sana, yuko kwenye kipindi ambacho yeye Allah subhanahu wa ta'ala anaijibu dua yake moja kwa moja. Talama sama biniyatin wa sama tawadhu'an lillah, pamoja na kwamba maadamu yeye amefunga kwa nia nzuri ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa na unyenyekevu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi dua yake moja kwa moja inakuwa ni mustajab. Maashara almuslimin, imekuja katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa arda, man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba'ada Allah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamweka mbali, ba'adahu Allahu 'anil nar 70 khalifa, Allah anamweka mbali na moto wa Jahannam kwa muda wa mwendo wa miaka 70. Si mwendo mfupi, ni mahali masafa marefu kabisa, maadamu umefunga siku moja fi sabilillah, aidha iwe ni somu ya faradhi au tatawuan, somu ya kujitolea. Na ukiwa kwenye saumu, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia tuchunge saumu zetu. Ukiwa kwenye saumu ni kama mtu amebeba furushi, mzigo fulani, aidha chombo ambacho kimebeba maziwa ama kinywaji kizuri, chombo kile unaenda nacho, lakini chombo kile lazima kichungwe vizuri sana ili kiweze kufika na kinywaji kile nyumbani kikiwa salama. Umebeba gunia lako liko na mchele, lazima utachunga mchele wako usitoboke njiani ukamwagika, ufike salama nyumbani. Saumu ni kama kifurushi cha mzigo, aidha wa chakula ama kinywaji. Hivyo tujichunge na vitu ambavyo kwamba vitatoboa toboa ile saumu, vitatoboa toboa ule mzigo, usiweze kufika ukiwa kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje ikiwa mzigo ule ukafananishwa na saumu, kuna miba, kuna vitu vya ncha kali ambavyo kwamba vinaweza kutoboa ule mzigo. Miba ile na vitu vile vyenye ncha kali ni kama nini? Uongo, kuacha kusali, kumsengenya Muislamu mwenza. Hizi ni vitu ambavyo kwamba viko na ncha kali, vikigusa ule mzigo vitautoboa na chakula kitamwagika. Kwa hiyo utafika nyumbani bila chakula. Ilikuwa na haja gani wewe ubebe chakula kile na hakitafika nyumbani? Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, man lam yada qawla zurin wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja bi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Atakaye yule ambaye hata acha uongo, hata acha kufanyia kazi uongo, hata acha mambo ya kipuzi, hali ya kuwa yeye amefunga, akawa anasengenya, akawa anatukana, akawa anatoa maneno machafu, akawa yeye ndio wa kwanza kumuudhi Muislamu wenzake. Yani wewe kufunga kwako, ukifika msikitini lazima umuudhi Muislamu mwenzako msikitini, aidha kwa kitu kidogo au chochote kile, utamuudhi Muislamu mwenzako. Haya ni mambo ambayo yanafananishwa na vitu vyenye ncha kali vitakavyotoboa mzigo wako na saumu yako isifike kamili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashira almuslimin, ikiwa umefunga uko na fursa nzuri ya kujieleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na iwe somo yako imekubadilisha, na iwe somo yako iwe ni tofauti kabisa na siku ambayo wewe hujafunga. Ramadhani yako iwe imekutofautisha wewe na siku ambazo kwamba si za Ramadhani. Maashira almuslimin, falnaish fi Ramadhana, lazima sisi tuiishi Ramadhani, lazima sisi ionekane kweli Waislamu wako kwenye Ramadhani. Kam fina, wangapi katika sisi ambao tunafunga Ramadhani lakini tabia zetu zinakwenda kuwa mbaya zaidi hata kabla Ramadhani haijafika, hata kabla wakati ule Ramadhani ilikuwa haijaingia, haukuwa vile. Yani mpaka mtu anaweka ahadi kabisa, mimi Ramadhani ya mwaka jana walinizingua, leo hii wasinijaribu, leo hii wasijaribu kunisumbua, watakiona. Yani unaweka ahadi ya kwamba Ramadhani hii kama ni mbaya ni mbaya. Ukiweka ahadi kama hizi na wewe ni Muislamu, unatarajia nini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yani bimaana unasema leo msikiti fulani kuna kitu fulani kitafanyika cha kheri, wacha niende kule na nimuone yule bwana aliyenifanyia kadhaa mwaka jana, nione ajaribu mwaka huu. Iko wapi tofauti ya saumu yako unayoifunga na saumu ya au na wakati ambao kwamba wewe hujafunga? Iko wapi tofauti? Kwa hiyo falyakun saum, iwe saumu imekubadilisha hali yako wewe Muislamu, kwamba uko katika taa, uko katika kuitekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiwe ile ibada iwe itakukaribisha kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuiseme hivi sasa, aqraba ma yakunu al-abdu inda rabbih wa huwa saim, ukaribu mwanadamu anaokuwa nao kabisa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale anapokuwa yeye anaitekeleza ibada ya kufunga. Ibada ya kufunga, ndugu zangu Waislamu, nikimalizia, ni ibada ambayo haina riya ndani yake. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza jua wewe umefunga ama hujafunga, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu ma fi sudur, Allah anajua yale ambayo yamefichika kwenye vifua vya waja. Ikiwa umefunga kwa ajili ya Allah, basi Allah akulipe maradufu. Allah ajalie somo zetu ziwe ni zenye kutubadilisha maisha yetu. Nafasi ya michezo, nafasi ya lahwi haina nafasi kabisa katika ibada ya Muislamu. Umefunga, lakini ili wewe ukamilishe somo yako lazima uweke ndani yake lahwi. Nasema mimi naenda kufanya jambo fulani la kupoteza wakati. Niliwahi kupigia mfano hapa, anaweza kuwa mja yuko kwenye ibada, jambo la kheri, lakini kumbe anapoteza wakati, akidhania yeye bado anaandikiwa thawabu, lakini anapoteza wakati. Kama nilivyopiga mfano katika khutba moja, Hassan Muhammad Hassan, mwanachuoni mashaallah, Sheikh Dai mkubwa katika chuo cha Azhar Masri, asema siku moja amekwenda umra, akaona vijana wako kwenye nguo zao za ihram wanafanya umra wao, lakini haikuwa ni umra, ilikuwa ni haji. Lakini kwenye viwanja vile vya Arafat watu wamekwenda kule kwa ajili ya kuleta dua mbalimbali kuanzia baada dhuhuri kuelekea mpaka maghribi. Wakati watu wanaendelea kufanya kusimama kwenye viwanja vya Arafat, vijana, baadhi ya vijana wamejikusanya kando na kuanza kucheza, aidha ni ludo ama mchezo fulani ya mawe mawe, wamekusanya mawe wanacheza, wako katikati ya ibada. Saalahum Hassan, ma balukum ya shabab, muna nini? Mbona mko katika viwanja vya Arafat na mnacheza? Wakamjibu na kumwambia, ya Sheikh, nahnu nudayyi'u alwaqt. Sheikh, sisi tunapoteza angalau wakati, yauma Arafa tawil, siku ya Arafa hii ni ndefu kidogo, watu kusimama kuanzia mpaka jioni inakuwa ni ndefu kidogo. Fanahnu nudayyi'u alwaqt. Unaweza kuwa wewe umefunga alafu ukaingia kwenye vitu ambavyo kwamba havikupatii, havikusaidii. Badili yake ungechukua nafasi ile kusoma Qur'ani, badili yake ungechukua nafasi ile kuleta adhkar, badili yake ungechukua nafasi ile kuleta dua. Na kama tulivyotangulia mwanzo, dua inakubaliwa, inakuwa ni makbul, mustajab kwa ule mtu ambaye kwamba amefunga, yuko katika somo yake, dua yake inakuwa ni mustajab. Maashara almuslimin, Allah ajalie somo yetu iwe ni makbul. Allah ajalie sala zetu ziwe ni sala nzuri zenye khushu'i mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila huna wa jazakumullahu khairan, astaudiukum wa atrukukum ala riayatihi, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.